Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF ni kuhusiana na barua nzito ambayo TFF wameweza kuitoa kuhusiana na uwanja wa nyumbani wa klabu ya soka ya Simba, ambao tunaona kwa upande mwingine uwanja huu ni CCM Jamhuri uliopo mkoani Morogoro. Fahamu tumetoka kuishuhudia klabu ya soka ya Simba ikicheza mechi yake ya kwanza katika uwanja wake wa nyumbani wa CCM mkoani Morogoro dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons, mchezo ambao ulichezwa tarehe 6 ya mwezi wa 3 mwaka 2024, na mchezo huu klabu ya soka ya Simba waliweza kupoteza kwa magoli 2-1. Sasa kupitia TFF mara baada ya kufanya uchunguzi kwa kina katika uwanja wa CCM mkoani Morogoro, yani CCM Jamhuri mkoani Morogoro, wameweza kujiridhisha na kuona kwamba uwanja huo haujakidhi vigezo kwa klabu ya soka ya Simba kuendelea kuutumia katika mechi zake za nyumbani. Sasa kupitia TFF wameweza kutoa barua, ambapo barua hii ni kuhusiana na kuufungia uwanja wa CCM mkoani Morogoro. Hapa tunatoa taarifa ambayo imeweza kutolewa na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB, ambapo wameweza kutoa taarifa kwa umma. Taarifa hii inasema hivi: taarifa kwa vyombo vya habari. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania imesitisha matumizi ya uwanja wa Jamhuri uliopo mjini Morogoro kwa michezo ya Ligi Kuu ya NBC kutokana na mapungufu kadhaa kwenye miundombinu ya uwanja inayosaidia urushaji wa matangazo mubashara ya runinga. Uamuzi wa kusitisha matumizi ya uwanja huo umekuja baada ya mdhamini mwenye haki za matangazo ya runinga Azam Media Limited kuieleza Bodi ya Ligi Kuu Tanzania kuhusu changamoto walizoendelea kukutana nazo katika maandalizi ya urushaji wa matangazo mubashara ya michezo ya Ligi Kuu ya NBC hata baada ya kufanya jitihada mbalimbali za kuboresha miundombinu hiyo. Klabu ya Simba ambayo ilikuwa ikiutumia uwanja huo kwa michezo yake ya nyumbani ilishiriki kikamilifu katika majadiliano yaliyozaa maamuzi ya kusitisha matumizi ya uwanja huo na kwamba klabu hiyo sasa itatumia uwanja wa Azam Complex uliopo Dar es Salaam kwa michezo yake ya nyumbani. Hata hivyo, uwanja wa Jamhuri utaendelea kutumika kwa michezo ya mashindano mengine yaliyo chini ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, ikiwemo ya ligi ya Champion ya NBC na First League zinazoendeshwa na kusimamiwa na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Imetolewa na Idara ya Habari Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine sasa klabu ya soka ya Simba wameamua kurejeshwa jijini Dar es Salaam mara baada ya uwanja wa Jamhuri Morogoro kufungiwa. Basi mechi zote za Simba kwa upande mwingine kwa sasa zitakuwa zikichezwa katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam, uwanja ambao Simba inaonekana kwamba walikuwa wakiukimbia kimbia kutaka kutumia. Sasa Simba wamerudishwa na wamekubali kuutumia uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam. Tumetoka kuishuhudia Simba ikitoka kucheza mechi yake ya ligi kuu ya NBC mkoani Tanga dhidi ya Coastal Union ya Tanga, na sasa Simba tunaona kituo kinachofuatia ni mechi ya tarehe 12 siku ya Jumanne dhidi ya Singida Fountain Gate. Kwa hiyo mechi hii itachezwa katika uwanja wa Azam Complex. Mechi nyingine inayofuatia mara baada ya kumaliza mechi dhidi ya Singida Fountain Gate itakuwa ni mechi ya tarehe 15 siku ya Ijumaa, Simba Sports Club watacheza dhidi ya Mashujaa kutokea mkoani Kigoma. Kwa hiyo mechi hizi mbili zote zitachezwa katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam. E bwana, kama ni mshabiki wa Simba, kitendo cha TFF kuufungia uwanja wa Jamhuri na Simba kurudishwa Dar es Salaam katika uwanja wa Azam Complex, kama mwanafamilia wa Simba, mwanafamilia wa michezo, taarifa hizi wewe umezipokea vipi? Tuambie eneo la komenti na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.